Mbunge wa Jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete amesikitishwa na matukio ya mauaji yanayojitokeza katika mji wa Chalinze, huku akisema kwamba hivi juzi kuna mtu mmoja ameuawa kisha mwili wake kutupwa eneo la Chalinze Mzee. Ridhiwani anaeleza.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kuuliwa mara kwa mara. Kwa mfano kama juzi tumeona kuna mtu katupwa pale Chalinze Mzee, jana nafikiri mtu katupwa Chalinze Mzee. Lakini pia katika vijiji vyetu huko kumekuwa na utaratibu wa watu kuvamiwa kwenye nyumba zao, hasa katika maeneo ambayo yanaonekana migogoro mikubwa ya wakulima na wafugaji. Lakini mimi kama mbunge binafsi yangu nikiangalia jambo hili, bado naendelea kuamini kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinavyo kazi kubwa ya kufanya. Kazi ya kwanza ni kuona jinsi gani wanaweza kukabiliana na changamoto hizi za wakulima na wafugaji kabla madhara makubwa hayajatokea. Kwa sababu sisi ndani ya halmashauri, mimi kama mbunge nimekuwa nafanya ziara za mara kwa mara katika maeneo yale. Kila siku ukienda pale ni jambo hilo hilo linazungumzwa. Mgogoro wa wakulima na wafugaji, mheshimiwa mbunge, tumevamiwa, ng'ombe wanakula mashambani kwetu, lakini sisi tunapokamata ng'ombe wenzetu wa vyombo vya usalama hawatupi sapoti. Imekuwa ni malalamiko makubwa sana. Kwangu mimi niseme kabisa kwamba kama jeshi la polisi halitochukua hatua stahiki kukabiliana na changamoto hii, hasa kwa upande wa usimamizi wa sheria zenyewe zinazoongoza shughuli za ufugaji katika maeneo yetu, tutaingia kwenye mashida. Na kwa nini nasema shughuli za kifugaji in particular? Kwa sababu huku kwetu katika halmashauri ya Chalinze eneo kubwa ni eneo la wakulima. Wafugaji tumewatengea maeneo yao maalum. Lakini cha ajabu zaidi, kuna kundi la wafugaji ambalo halitaki kufuata hizo sheria, wanatoa mifugo yao, wanapeleka kwenye mashamba ya watu na wanalisha. Lakini linalonishangaza mimi mbunge sasa pia ambaye pia nimepata nafasi au bahati ya kuwa mwanasheria, ni ukweli usiofichika kwamba ziko sheria ambazo zinakataza mifugo kuzurura ovyo, mifugo kulisha katika maeneo ya watu, lakini pia hata kusafirisha mifugo. Ziko sheria. Iko sheria ambayo inawazuia watu even hata kumtoa ng'ombe hatua 10 nje ya eneo lako ambalo unafugia, kwamba unatakiwa umpandishe katika chombo maalum ambacho kimetengenezwa kwa ajili yao ili aweze kufika katika maeneo hayo. Lakini kwa eneo la Chalinze ukipita barabarani unaona makundi makubwa ya ng'ombe wanaoswagwa, lakini wenzetu ambao wanatakiwa kusimamia sheria hizo wanasubiri ng'ombe waende kula kwenye mashamba ili wao ndo waweze kukabiliana na jambo hilo. Binafsi yangu kama mbunge niendelee kutoa wito kwa jeshi letu la polisi, kwanza wasimamie sheria ambazo zimewekwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hususa sheria hii ambayo inazuia kuzurulisha au kulisha kiholela ng'ombe katika maeneo yote yale. Hilo la kwanza. La pili, wanapowakamata wafugaji ambao wamelisha katika mashamba ya watu, wajue kwamba ziko sheria ambazo zinazuia kuzurulisha mifugo.
Kwa upande wake, Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bagamoyo Salumu Mtelela, yeye ameitaka halmashauri kusimamia na kutatua migogoro mbalimbali ikiwemo tembo kuvamia mashamba ili kuondoa changamoto hiyo.
Kama chama kuitaka za kukomesha au kudhibiti kabili mauaji, kubwa la mauaji kwa baadhi ya maeneo. Tumepata ripoti za tembo kuvamia mashamba ya wananchi, lakini wakati mwingine hata tembo kuua wananchi. Tumepata ripoti za migogoro mikubwa ya wakulima na wafugaji, na wananchi wanalalamikia hasa kitengo cha polisi kwamba kwenye kila mgogoro unaotokea baina ya wafugaji na wakulima, basi wananchi upande wa wakulima wanapata tabu sana, na wakati mwingine unaweza kuona wazi wazi jeshi la polisi likipendelea wafugaji. Chama tumesikitishwa na hilo, na nitoe tu tamko la chama wilaya ya Bagamoyo la kuitaka halmashauri ya Chalinze na serikali kwa ujumla kufanyia kazi changamoto hizi za wananchi ili kuboresha maisha yao kwa ujumla wake. Asante.
Kata yangu ya Kiwangwa iko changamoto ya wakulima, kwa maana wafugaji wanakeketa
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kiwangwa Malota Hussein Kwaga, yeye ameomba serikali iwaondolee changamoto ya tembo ambayo imekuwa sugu katika kata yake.
imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini naiomba serikali ilione jambo hili. Lakini pia iko changamoto ya tembo. Tembo imekuwa ni mwendelezo, kwa maana kila wakati tunatoa taarifa. Kipindi kilichopita walikuja kuwalipa kifuta jasho wananchi wangu wa kata ya Kiwangwa, lakini bado haitoshi kwamba tembo imekuwa ni sehemu ya kuwasumbua sana wananchi wangu, wakulima wangu wa kata ya Kiwangwa. Naomba serikali ilione ili kulipatia ufumbuzi.
Lakini Mheshimiwa Diwani.
Hili juu ya tembo ni kuiomba serikali, kwa sababu mwanzoni hii changamoto haikuwepo miaka miwili mitatu, na haikuwepo Kwa sababu wananchi walikuwa wanamiliki bunduki zao, kwa maana bunduki zile walikuwa wanawatisha tembo wanaondoka, lakini baadaye hizo bunduki zikaja kukusanywa. Kwa hiyo kukusanywa kwa bunduki zao imekuwa ni sehemu sasa ya tembo kutawala, na wanafika mpaka kwenye maeneo yanayolima wananchi.
Ameshasema serikali.
Wito wangu serikali ilione jambo hili, kwa sababu wanapokuja kulipa kifuta jasho eka.